Lakini kikubwa kabisa kwa siku ya leo kuweza kusherehekea siku ya Idi el-Fitri baada ya kumaliza siku 30. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mtwara ambaye vile vile ni mkuu wa chuo kiitwacho Marwa Islamic International University, mashehe wetu kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Lindi vijijini pamoja na mkoa wetu kwa ujumla, wakina mama, waandishi wa habari mlioko hapa, mabibi na mabwana, narudia kusema tena asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa kweli nimefarijika sana kuonana na shehe wetu Shehe Mangoti ambaye ni kaka yetu. Nimefarijika sana kuona mashehe kutoka maeneo mbalimbali. Nimefarijika sana na nimefurahi sana kuona wakina mama jinsi wanavyofanya zikri, kadhalika na wakina baba. Haya yote yanawezekana kwa sababu kubwa moja tu, na si sababu nyingine bali ni ilmu. Si sababu nyingine bali ni ilmu. Si sababu nyingine bali ni elimu. Elimu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Naomba tukirudia nyuma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa kazi aongoze jamii yake, aongoze Uislamu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa kazi ile alisema, mimi sijui kusoma. Mwenyezi Mungu akamwambia, matahofu, usiwe na shaka. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndipo Nabii Muhammad aliposhushiwa aya au sura iitwaye Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ikiwa na maana kwamba nimekukabidhi kazi, soma. Wewe umesema hujui kusoma, sasa soma. Na alipomwambia asome hakumwekea mipaka, alimwambia asome mpaka China. Sasa fikiria enzi hizo, amemwambia asome mpaka China. Na kwa nini alimwambia asome? Lengo kubwa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa wanadamu waniabudu. Sasa utamwabudu vipi kama hujui kusoma? Maanake pamoja na kumwabudu ni kufanya ibada swala tano. Sasa utafanya swala tano, hujui kusoma hata hiyo bismillahirrahmanirrahim, hivi hapo utaswali? Huwezi kufanya, ambayo ndio nguzo kubwa ya imani. Kwa hiyo tunapoambiwa tusome, Mwenyezi Mungu ana sababu kubwa, alitaka tuweze kutawala mazingira yetu. Na katika hili kutawala mazingira yetu si katika kusoma Qur'ani pekee, tusome na elimu nyingine yoyote itakayoweza kujitokeza. Wakina mama na wakina baba, tumswalie Mtume Nabii Muhammad. Sasa leo hii fikiria enzi hizo Nabii Muhammad alipoambiwa asome mpaka China. Naomba utafakari kwa kina. Leo China ni nchi inayoongoza kwenye sayansi na teknolojia. Hakuna nchi yoyote ulimwenguni zaidi ya nchi ya China. Sambamba na hilo, leo China ndiyo inayoongoza kwa ni ya pili katika uchumi wa dunia kwa sababu wamesoma. Tumswalie Mtume. Sasa usia wangu kwenye eneo hili la elimu, Wakina mama, wakina baba, wakina mama, hata kama umefika umri wa miaka 50 au 60, bado una wakati wa kuitafuta ilmu au elimu. Tusifanye kama wale watoto wadogo wa miaka wale, si mnaona watoto wadogo mwezi wa Ramadhani wanajaa tele misikitini, lakini nao wanataka kufanya ibada. Si unaona watu wanakwenda msikitini, wakina mama, wakina baba, nao wanafuata wafanya ibada. Tukishafanya ibada ile, sasa sikilizia kazi. Mesha swali, memaliza, amekaa tahiyatu, tahiyatu wal barakatu wa salawatu wa tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anamalizia sasa, sikiliza ile salamu. Baada ya kufanya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sikiliza sasa mtihani. Hiki ndiyo kitu kinachotokea sasa. Ile sio swala la watoto pekee, hata watu wazima wanafanya hivyo. Uongo kweli? Umesikia ushahidi? Umesikia ushahidi huu? Sasa ushahidi huu utaondoka tu kama tutakwenda madarasani, tutasoma. Usione aibu, mimi na miaka 70 siwezi kusoma. Nenda kasome, utajua. Tena ninachokuomba kasome kile kitabu pamoja na yote. Ukisoma alifu be tete mpaka umefika amma, umeanza sijui utaanza walmursalati au sijui utaanza Yasini wa Qur'ani, sijui. Lakini kuna kitabu kimoja, Babu Majaa fi Ittibai Ilmi. Kile kitabu ni muhimu sana, ni kitabu kadogo sana, lakini kile kitabu ni lazima usome. Babu ni mlango ambao uliotaja fitibai ilmi, katika kutafuta ilmu. Tumeambiwa katika kutafuta ilmu, fatabiha, ifuate njia hiyo, wala tatabiha, wala usifuate ahwa alladhina, matamanio ya watu ambao la ya'lamun, wasiojua ilmu, hakika ya hao la yuraka, wakuondolee wewe anka minallahi adhabu ya Mungu shay'an, chochote. Kasome. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume. Sasa ukisoma utajua. Arkanu Islam hamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Ahaduha, moja katika tano, shahadatun, ni kushuhudia. Sasa usiposoma utayajuaje? Usiposoma wakina mama utajua? Jamani, tutasoma. Wakina baba msiposoma mtajua? Hili ni eneo langu mimi ni mwalimu kwa taaluma, mwalimu wa shule, lakini huku nikipata fursa nitakusoma, nitakwambia. Sasa leo nimepata fursa, ndio maana ninakuambia, au ndio maana ninawaambia. Naomba hapo niishie hapo. Kwa hiyo sema mimi nimechelewa, siwezi kusoma. Hakuna kuchelewa. Kwani wewe umeshaingia kaburini mpaka useme umechelewa? Si una uwezo wa kuzungumza, unaweza kufanya kila kitu. Sasa kwa nini usitenge muda wako hata kidogo kaenda madrasani kusoma? Naomba tusiwe wale ninawaambia nitakuja kuulizwa ulichungaje kondoo wako? Nasema kila nilipopata fursa niliwaambia wasome. Kwa hiyo hiyo kazi kwenu. Sasa katika kusoma ni lazima na vile vitoto vidogo vile muvihimize kwenda madrasani, pamoja muda umebana. Nimeswali hivi leo Kikongole, wakaniambia watoto wanabanwa sana. Sasa nikaambia kaeni na kamati za shule mkubaliane kwamba kama watoto wanahitaji kusoma masomo ya ziada, Basi na sisi mtugaie, na sisi waende kusoma elimu ya dini, kwa sababu dini ndiyo kila kitu. Bila dini amani ulimwenguni hakuna, amani inatoweka, kwa sababu dini ndio inayowafanya watu wawe na imani, watu wawe na subira za maisha yao. Hata kukitokea vurumai, mtu anamrejea Mungu. Ili Mwenyezi Mungu anasemaje? Wakifungua vile vitabu wanakuta inna Allaha ma'asabirina. Wakishasoma kwamba inna Allaha ma'asabirina, kumbe kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mungu. Hata kama mtu alikuja na silaha kali anataka kukuchoma, anakumbuka dini inavyosema. Kwa hiyo hawezi kufanya vurumai. Kwa hiyo tukae kwa pamoja, tukubaliane, hatimaye watoto wetu watapata fursa ya kwenda madrasani. Tumeelewana kina baba? Wakina mama tumeelewana? Lakini sasa hivi sio akina mama hapa wako wangapi? Tuko wengi hapa. Nikisema nikitaka kufanya kitu hapa, wakina mama wangapi watoto wao wanakwenda madrasa? Unaweza ukakuta robo tatu hapa watoto wao waendi madrasani. Uongo? Uongo? Umesikia shekhe? Robo tatu hapa watoto waendi madrasani, sio kwa sababu ya shule. Hata sisi kama wazazi hatuwahimizi watoto kwenda madrasani. Tunaona madrasa si kitu ambacho ni cha msingi, utapata hukumu kubwa. Wewe ndio mzazi. Ukiwa mzazi unatakiwa wewe uonyeshe jinsi ulivyomlea mwanao, lakini yote yanatokana na nini? Na malezi. Yanatokana nini? Na malezi. Watoto wanatutegemea sisi wazazi. Tusipowafanyia hivyo, kesho watasimama watatuhukumu sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tuhimize upande huo wa malezi. Wanasema labda watoto hawaheshimu wazazi wao, hawatuheshimu sisi. Lakini sisi wakati wetu tulikuwa ni wanyenyekevu, tulikuwa ni hodari, tulikuwa tunaosikiliza wazee. Sasa we kwa nini leo mtoto wako asikusikilize? Ina maana umemfanya mtoto awe mzazi na mzazi awe mtoto. Tuchukue ile tabia tuliyolelewa sisi, ndiyo kwenye 10 lazima wawepo mmoja wawili ambao watakuwa wameharibika, lakini lazima sisi kama wazazi tutimize wajibu wetu mbele yetu na mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Yule mtoto asikii kweli, mtoto sijui anarudi saa 8 ya usiku. Sasa anarudi saa 8 ya usiku, si wewe mwenyewe mama unayemfungulia mlango? Kwani nani anayemfungulia? Ha? Au baba? Si mnamfungulia nyinyi wenyewe? Sasa siku ya kwanza umemfungulia, pili umemfungulia, tatu umemfungulia, siku ya nne si ndio anaamua kulala huko huko nje, si ndio? Kwa hiyo ni lazima tujirekebishe kwenye hili. Wazazi tuna wajibu sana kwa watoto wetu, tuwalee kama ambavyo tumelelewa sisi. Pamoja na watoto wanasema na huyu amepitwa na wakati. Hakuna kupitwa na wakati, hakuna mzazi aliyepitwa na wakati. Na mtoto akiambiwa umepitwa na wakati, usikubali. Unakubalije? Yaani mtoto awe na uwezo wa kunyanyua mdomo wake juu ya mzazi kweli? Lakini tunayaachia mpaka yanaota nini? Mizizi. Akiota mizizi kurekebisha ni ngumu. Tunatakiwa tuwalee watoto wetu kama ambavyo sisi tumelelewa. Lakini nasikia kuna haki za binadamu. Jamani, hakuna haki ya binadamu ipi? Kila mtu, kila watu duniani wana tamaduni zao, wana mila na desturi, na mila zilizokuwa nzuri ndizo zinazofuatwa. Lakini tusing'ang'anie tu haki za binadamu, hata vitu vikiwa vibaya, haki za binadamu kweli. Matokeo yake tunaharibu vizazi vyetu, vizazi vinapotea, watoto wanaharibikiwa. Hili ni lazima tulikemee kwa kila hali. Tumswalie Mtume.
Nabii Muhammad, Nabii Muhammad. Tunataka tuzungumzie suala la amani, pamoja niligusia kule mwanzo. Amani ni kitu muhimu katika ustawi wa maisha ya mwanadamu. Bila amani hakuna chochote tunachoweza kukifanya hapa ulimwenguni, kwa sababu kama hapa kuna mtutu wa bunduki unalia hivi, tutakaa hapa kusikiliza mawaidha ya siku muhimu kama leo ya Baraza la Idi? Tutakaa hapa? Hatuwezi kukaa. Kwa hiyo amani yetu tuliyokuwa nayo, tuliyotengenezewa na Mwenyezi Mungu akisaidiana na waasisi wa taifa hili na viongozi waliopita kwenye taifa hili wakaiendeleza hiyo amani, ni lazima tuilinde kwa uwezo wetu wote, tusipoteze hii amani. Amani imekaa miaka nenda miaka rudi, lakini leo ikitoweka, kuirudisha itachukua miaka mingi sana. Napokea shukrani zenu mlizozielekeza kwangu, na mimi ndiyo mbunge wa jimbo la Mchinga. Nimekuja Mchinga kwa ajili ya kusaidiana na ndugu zangu. Pamoja wengine wanasema sasa huyu amekuja Mchinga hapa kufanya nini? Mimi nilikuwa mke wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4. Pamoja na kuwa mke wa rais, mimi nilikuwa sina mamlaka ya kwenda kule bungeni nikasema jambo, lakini sasa hivi nikisimama pale nasimama kama mbunge wa jimbo la Mchinga ninaowawakilisha wana Mchinga. Mchinga hakuna maji, wanaleta. Mchinga barabara zake sijui zikoje, kutoka Moka Matimba uende na Ngaru utokee Milola, barabara ni mbovu, wananisikiliza na wakinisikiliza wanasema mama, tutakupa. Lakini kabla ya hapo, pamoja nilikuwa mke wa rais, sikuwa na mamlaka hayo. Sasa ninachoomba ndugu zangu wana Mchinga, kama walivyosema, mimi naomba ushirikiano mkubwa kutoka kwenu ili tutoke hapa nilipowakuta tusonge mbele zaidi kwa ajili ya kuijenga Mchinga wetu. Mimi bila nyinyi siwezi chochote, pamoja na kwamba bila Mungu mimi siwezi chochote. Ndio maana Mwenyezi Mungu alinileta, baada ya kunileta akanipa ninyi ili tushirikiane kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili. Bahati nzuri tulikuwa na rais ameondoka, sasa hivi tuna rais mwingine, Mama Samia Suluhu Hassan, mama mwanamke. Yule ni mama na yule ni mwanamke. Ninaamini kwa uwepo wake tutasaidiana, tutashirikiana katika kutatua changamoto za jimbo letu la Mchinga.